Walionekana hadharani mara ya mwisho tarehe 16 Disemba mwaka uliopita. Tangu wakati huo wamekuwa korokoroni wakizuiliwa na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir anayewalaumu kwa kufanya jaribio la mapinduzi. 7 kati ya wanasiasa 11 waliokamatwa walionekana leo katika ikulu ya Nairobi.
His Excellency President Salva Kiir released to my custody 7 of the 11 detainees previously held in his country.
7 hao wakiongozwa na John Luke ambaye alikuwa waziri nchini humo walielezea afueni yao baada ya kuwekwa huru. Wanasiasa wengine 4 bado wamezuiliwa, Rais Kiir akisema hawa atawafungulia mashtaka kwa jaribio hilo la kufanya mapinduzi.
We don't feel bitter. We don't think that our president is our enemy, not at all. We are his people, we are his friends, we are his colleagues, we are his comrades.
Hawa watapewa hifadhi humu nchini hadi pale hali nchini Sudan Kusini itakapotulia, huku juhudi za kurejesha amani zikiendelea. Ila licha ya kutia sahihi mkataba wa kusitisha mapigano, bado kuna ripoti za machafuko katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo.
We are putting ourselves at the service of the mediators, the IGAD countries in the region.
We will also discuss how best to establish the urgently needed monitoring and verification mechanism provided for in the cessation of hostilities agreement signed on the 23rd of January this year.
Wanne ambao wamezuiliwa ni Pagan Amum aliyekuwa katibu mkuu wa SPLM, Majak Agot aliyekuwa naibu waziri wa ulinzi, Oyai Deng aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa, Ezekiel Lol ambaye kabla ya vita kuzuka alikuwa balozi nchini Marekani. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.